Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Na Mipango anayeshughulikia masuala ya mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika Benki Kuu ya Tanzania, Bwana Rashidi Said Rashidi, ambaye anaapishwa na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi Ikulu ya Zanzibar. Karibu tufuatilie matangazo ya moja kwa moja.
Basi mtazamaji ambaye unatazama hapo ulipo hivi sasa, naomba tusikilize tu kitendo hicho cha kuapishwa.
Kuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Rashid Said Rashid naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu katibu mkuu ninayeshughulikia masuala ya mifumo na teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika afisi ya Rais, Fedha na Mipango, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naam, ni kitendo hicho cha kuapishwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Fedha na Mipango anayeshughulikia masuala ya mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, kuhusiana na masuala ya fedha na kodi, ambaye ni Bwana Rashid Said Rashid. Kabla ya hapo Bwana Rashid Said Rashid alikuwa mkurugenzi wa mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika Benki Kuu ya Tanzania. Hivi sasa Bwana Rashid anakwenda kufanya kazi sasa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, ili kushughulikia masuala hayo ya fedha, lakini pia masuala ya kodi. Kama utakumbuka, suala la kodi ndilo ambalo linaendesha nchi. Kwa hivyo kuna ulazima huo wa kuhakikisha kwamba kodi inakusanywa vile inavyostahiki ili kusudi masuala haya ya maendeleo ya nchi yaweze kufikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Na mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa, nchi yoyote ambayo inaendelea basi inaendelea kwa ubora na uwezo wake wa kukusanya kodi ndani ya nchi. Ukusanyaji wa kodi una mambo mengi: ustawi wa jamii, uboreshwaji wa miundombinu ya mawasiliano, barabara, lakini pia mawasiliano ya biashara na vitu vingine vyote hivyo. Hayo yote yanakuja pale tu ambapo kodi itakuwa inakusanywa vizuri. Lakini pia suala la udhibiti wa fedha ni jambo muhimu zaidi, ambalo fedha ndio naweza kusema ndio chachu kubwa ya utatuzi wa mambo mengi zaidi. Utakumbuka pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuzungumza katika miongoni mwa hotuba zake alizozungumza ni kwamba masuala ya rushwa, lakini pia masuala ya uvujifu wa fedha ni moja katika sehemu ambayo inahitaji kutazamwa zaidi, kwa sababu ikiwa kutakuwa na hatua hiyo, maelekezo yake ni kwamba au taratibu hizo ni kwamba hakutakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa serikali kudhibiti fedha zake za ndani. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, basi kama hakuna uwezo mkubwa wa kudhibiti fedha za ndani, tafsiri ni kwamba upoteaji wa fedha utakuwa mkubwa. Lakini pia vile vile si tu kupotea kwa fedha, na hata masuala ya rushwa yanaweza kuwa yana mwanya mkubwa zaidi.
Kwa hivyo hivi sasa Bwana Rashid amechukua nafasi hii ambapo kwenda kusaidiana sasa na waziri, lakini pia na management nzima ya wizara husika ili kusudi kuhakikisha kwamba masuala yote yanayohusu fedha, masuala ya kodi yote yanakuwa ni mambo ya msingi. Vile vile katika kuapishwa, miongoni mwa majukumu ambao walikabidhiwa mawaziri walioapishwa wote ni kuhakikisha kwamba kodi inakusanywa kwa kiwango kikubwa zaidi. Na kama kodi inakusanywa kwa kiwango kikubwa, maana yake ni kwamba pia utaratibu na uwezo na mifumo vile vile ya kuhakikisha kwamba inatumika vizuri fedha hiyo ndilo jambo la msingi ambalo Rais wa Zanzibar alikuwa analihitaji. Mipango ya serikali ni mipango ambayo moja kwa moja lengo lake kubwa na matokeo yake baadaye yanayojitokeza ni katika upande ule ule tu wa maendeleo ya mwananchi, kukuza pato la mwananchi. Hili ndio jambo muhimu sana ambalo wakati wote serikali inatazama kwa upana zaidi. Utakumbuka serikali ya Zanzibar ilisema kwamba uchumi wa visiwa hivyo unakuwa kwa 7% huku pato la mwananchi ambalo linaongezeka kutoka shilingi 942,000 kwa mwaka 2010 hadi kufikia shilingi 2,323,000 kwa mwaka 2018, ikiwa ni ongezeko la 147%. Hii ni katika hatua kubwa sana ambapo utakumbuka hii bajeti ya hali ya uchumi na maendeleo ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 2020 2023. Kwa ni masuala ya msingi ambayo kwa kiwango kikubwa zaidi serikali inahitaji kusimamia kitu kama hicho. Na kama sasa hivi Zanzibar mwananchi ana uwezo wa kukusanya fedha hizo kwa kiwango hicho kutoka mwaka 2010 mpaka 18, sasa hivi ana uwezo wa kukusanya 2,323,000 ambayo ni ongezeko la 147%. Tafsiri yake ni kwamba uchumi umeongezeka na umekuwa kwa 7% kama vile viongozi walivyopita walizungumza. Tukikumbuka rais mstaafu wa awamu ya saba Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa ni miongoni mwa kiongozi ambaye anahimiza sana katika swala la ukusanyaji wa kodi, lakini sasa hivi pia Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa awamu ya 8, naye pia anakwenda kuhimiza swala hilo hilo. Kwa hivyo uteuzi huu unakuja kwa misingi bora zaidi ambayo moja kwa moja hakuna mwelekeo mwingine wowote isipokuwa mwelekeo mkubwa zaidi ni kutazama zile hali halisi ya mwendelezo mkubwa wa masuala ya kiuchumi na vitu vingine. Kwa hivyo utakumbuka vile vile kwamba serikali ndio kwanza hivi sasa kwa awamu ya 8 haijachukua muda mwingi sana katika utendaji wake, na ndio maana hata uteuzi vile vile wa viongozi unakwenda taratibu taratibu. Misingi muhimu ya kuzingatia ni ile misingi ya ubora, lakini ukumbuke rais anasema kwamba anamteua kiongozi kutokana na uweledi wake aliokuwa nao, lakini uwajibikaji wake, uaminifu pia. Haya ndiyo mambo ya msingi ambayo kiongozi anateuliwa kwayo. Kwa hivyo naweza kusema kwamba naibu katibu mkuu huyu ambaye ameteuliwa na kuapishwa hivi sasa anayefanya kazi, basi ni kwamba ameteuliwa kutokana na sifa hizo ambazo tayari nimeshatangulia hapo awali kuzieleza. Katika hatua nyingine ambapo hivi sasa kinachoendelea baada ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kumwapisha, anatoka katika eneo hili na ni katika hatua ya msingi ambayo imeshafanyika. Kwa hivyo mtazamaji ambaye unatutazama kwa karibu sana, misingi mikubwa iliyofanyika sasa hivi tunachokisubiri tu sisi ni kuangalia tu namna ipi ya mwendelezo wa kufanya kazi. Sasa hivi ni kazi ndio inayotakiwa hivi sasa. Ile ukusanyaji wa kodi utakuwa mkubwa zaidi. Ndio mambo ya msingi ambayo hivi sasa yanatazamwa tu, hakuna chingine zaidi ya hapo. Uteuzi umefanyika, kuapishwa ameshaapishwa. Sasa ni utendaji wa kazi ili kuona sasa ni namna gani nchi itakuwa inaongezeka na baadaye inatoka katika hatua iliyopo hivi sasa kwenda katika hatua nyingine, na si kwenda tu katika kawaida, lakini kwenda kwake katika hatua ni kuenda katika hatua ya kiuchumi mkubwa uliopo.
Hayawi hayawi Sasa yamekuwa lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.